Asifiwe. Toa Biblia yako, toa notebook yako, zaidi sana toa moyo wako uweke wazi. Tuko katika series ya kujifunza utakatifu, na leo tuko kipengele kingine very interesting. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusikia ibada iliyopita somo lake lilikuwa linaitwa Aros nini? Aros Paracletus, the one called to help. Jamani, nikisema hivyo naomba uingie Google uiangalie ili kwenye notes zako iweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Aros Paracletus. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza the Mishkan, the Mishkan of God. Haleluya. Nasema tena leo tutajifunza the Mishkan, maskani. Bwana Yesu asifiwe. Mishkan is an Hebrew word ambayo Kiswahili chake ni maskani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza leo asili ya Roho Mtakatifu. Maskani yangu itakuwa pamoja na wanadamu, ndivyo anavyosema Roho Mtakatifu. Anataka maskani yake ikawe pamoja na mwanadamu, lakini Roho Mtakatifu achangamani na kichafu, na ndio maana kabla hajachangamana nacho anakifundisha utakatifu. Kwa nini tumekuwa na somo la utakatifu muda mrefu? Kwa sababu tuna uamsho mbele yetu. Kanisa linakwenda kuamshwa. Nadhani mwenyewe umeona maombi yameanza kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Na neno limeanza kuchipuka ndani yako. The Mishkan of God is here. Bwana Yesu asifiwe. I am the Mishkan of God. Mimi ni maskani ya Mungu. Wewe ni maskani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya somo la utakatifu tutaingia Mishkan. Amina. Kwa hiyo ni somo lifuatalo, na leo na Jumapili tunamalizia somo la Roho Mtakatifu. Unayo amani? Fungua moyo wako ukampokee Roho Mtakatifu kwa kadiri atakavyofundishwa. Fungua Ufunuo 21 mstari wa 3, na hili ndilo somo litakalotusimamia kwenye somo letu la Mishkan. Amina. Ufunuo 21:3.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 3.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema maskani ya Mungu itakuwa pamoja na wanadamu. Tunapolielekea somo la Mishkan, Mungu akakusaidie maisha yako yakawe maskani yake, mawazo yako yakawe maskani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Mungu kuliinua kanisa na kulitajirisha umefika. Hata mwacha mtu yoyote nyuma isipokuwa yule ambaye atashikwa mkono na kuacha ule mkono. Lakini maadamu ameushika ule mkono na anapiga hatua kama anavyoambiwa, anaambiwa mwanangu, kanyaga hapa, kanyaga hapa, vumilia bado kidogo, atakayekubali watafika kule Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Hatutamani tumwache yoyote nyuma tunapoelekea kuwa mishkani, na wewe ukawe maskani ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawe sehemu yake ya kukaa, ukawe kituo. Akitaka kuleta ujumbe, akitaka kuleta mji mpya kutoka mbinguni, anasema nataka nipabadilishe Sinza, anasema nitapabadilisha kupitia fulani. Na ndio maana ya yale maono niliyoona maji yakimiminika Tanzania nzima. Vile visima nilivyoviona vifupi ni watu wa Mungu ambao hawana kina sana kwenye wokovu, lakini vina vyao vinaruhusu maji kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Maji yanatakiwa Tanzania, maana kiu kimekuwa kikali. Watu wanakimbilia kwa waganga, kulikoni kushindana, ni wakati wa kushirikiana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauwezi ukashirikiana kama hauna wazo la Mungu ndani. Leo tunajifunza asili ya Roho Mtakatifu. Amina. Natamani sana ukawa unaziandika ili ukiwa kwenye maombi sasa uwe unaomba, unaita, kuna dimension zake, nature of the Holy Spirit. Kuna dimension zake ukiziita zinakuwa very available. Bwana Yesu apewe sifa. Zinatokea kwenye eneo hilo. Amen. Omnipresent. Asili ya kwanza ya Roho Mtakatifu, andika omnipresent. Omnipresent maana yake yupo kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Omnipresent ni hali ya Roho Mtakatifu kuwepo kila sehemu, lakini hiyo hali ya Roho Mtakatifu kuwepo kila sehemu ndiyo inayozaa uwepo.
Amina. Hili eneo kabla ya hili jengo lilikuwa ni eneo tu, lakini kitendo kwamba kanisa limewepo, hali yake ya omnipresent kwa kuwa ipo hapa, kwa hiyo akakaribishwa. Alipokaribishwa kwa ibada akaconcentrate hapa, na unaona watu wanapokea kitu kwa sababu yeye yupo kote. Kwa hiyo kama yuko kote, anaposikia sehemu yenye ibada ana concentrate na ile sehemu. Hiyo sehemu yenye ibada inaweza kuwa kanisani, inaweza kuwa chumbani, inaweza kuwa ndani ya gari. Amina. Omnipresent akiwa kwenye gari, utakapomwabudu ataleta uwepo wa tofauti. Kuwepo kwake kupo kote, lakini uwepo wake haupo sehemu zote. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 139 mstari wa 7. Zaburi ya 139 mstari wa 7 inaongelea omnipresence of the Holy Spirit, kuwepo kwake kila sehemu, na hii ikakupe mamlaka ya kumuomba popote ulipo. Ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye kushindwa, ukiwa kwenye maficho, ukiwa hadharani, likishindikana jambo, kumbuka kwamba hata eneo ambapo pameshindikana yupo pale, anaweza akafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ya shetani na Mungu ni kwamba shetani hayupo kila sehemu, lakini Mungu yupo kila sehemu. Shetani yupo sehemu moja na amefungwa minyororo, isipokuwa mawakala wake wanamwakilisha duniani, watu, majini na malaika waliodondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu yupo kila sehemu, pawe na mwakilishi pasiwe na mwakilishi, and that is the omnipresence of God. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 137 nisome.
Zaburi 139. Zaburi 139 mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako?
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi, na kwa kuongea hivyo kumemzalia unyenyekevu. Anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Niende wapi niepuke roho yako? Kitendo cha wewe kujua the omnipresence of the Holy Spirit, hali yake ya kuwepo kila sehemu, inakufanya uishi kila sehemu kana kwamba kuna mtu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linapoteza hofu ya Mungu kwa sababu linahisi kuna vitu unafanya hauoni, lakini nataka nikwambie, Roho akiwa omnipresent, akiwa popote, anakujua kuingia kwako, anakujua kutoka kwako. Kuna vitu unaweza ukawadanganya watu, lakini hauwezi ukajidanganya mwenyewe. Ukitaka upige hatua, jifunze kujiambia ukweli we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utajiambia ukweli wewe mwenyewe kama utaamini katika the omnipresence of God, kwamba Mungu yuko mahali kila mahali na ananiona na anajua ninachofanya. Anza kujijengea mazingira ya kujiambia ukweli kwamba mimi naongea sana, mimi na uvivu sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu vifanyie kazi. Mungu, kuna watu wanamlazimu awawekee competition ndio wachangamke. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kuwe kuna mshindani pembeni ndio uchangamke, lakini ukiamini katika the omnipresence, yeye atakuwa ndio mshindani wako. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia, mwanangu hapa hapajakaa sawa, mwanangu hapa hichi acha, weka hichi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu utaanza kuviondoa kwenye maisha yako, kuna vitu utaviruhusu viingie ili upige hatua. Watakatifu hawapigi hatua kwa sababu hawako tayari kuwa challenged. Kuna watu wameletwa kwenye maisha yetu watu challenge, tumewaita maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba kuwafunga, tunashangaa wanaendelea kubarikiwa, kumbe wako pembeni yako ili upige hatua usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila anayekuchallenge ameletwa na shetani ya kuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi tulikaa muda mrefu sana na jirani ambaye watu wengi walikuwa mfahamu kwamba ni mchawi. Confirmation nyingi sana ilikuwa kwamba ni mchawi. Kwa hiyo nilikuwa na maombi endelevu ya kumwangamiza, ya kumuua, ya kumrebuke. Labda na wewe uko na maombi ya namna hiyo, mpaka nilipopata jibu kutoka kwa Mungu kwamba huyo yuko hapo ili ukiroho wenu usipoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako pembeni yako ili ukiroho wako usipoe. The omnipresence of God iko upande wako wewe ambaye unamchochea huyo Mungu, hawezi kuwepo kama alivyo kwenye hiyo hewa. Kitendo kwamba yupo kwako wewe ambaye unamwabudu, kuna vitu vya tofauti anakuwa anaviachilia. Hata uwepo wake sehemu uliopo unajua kabisa hapa sio sawa na kwengine, nilipo mimi ni maskani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu anayependa conversation. Tunapoelekea mbele tutaangalia dimension zake za kuongea na wanadamu, sehemu ambazo Roho aliongea na wanadamu. Na ukishajifunza kwamba anaongeaga na wanadamu, ataacha kukuongelesha kama wazo, sema kama nimesikia sikia hivi. Hapana, sio kama umesikia sikia, alikuongelesha na alimaanisha. Petro aliongeleshwa kwa kumaanisha. Yohana katika sura ya Ufunuo, Yohana ya kwanza na ya pili yote alikuwa anaongeleshwa kidogo kidogo. Tutaenda huko, siandike kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongeleshwa kuhusu makanisa saba, anaambiwa aliangalie kanisa la Thiatira, angalia kanisa la Laodikia, angalia kanisa la Philadelphia. Anavyoambiwa, anaambiwa na kasoro ya lile kanisa, anaambiwa nenda kalionye. Maana yake nini? Yale makanisa yalikuwa yako wazi kipindi kile, yanafanya ibada, yanazani yako hai, mengine yamekufa. Kwa hiyo maonyo yanakuja kupitia Roho Mtakatifu anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kukuongelesha kwa jina la Yesu. Dimension ya kwanza ni omnipresent, ya pili ni omniscient. Omniscient, O M N I S C I E N T. Una kazi ya kumtafsiria rafiki yako baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukae naye na hizo notes zako vizuri, umwambie omnipresent nini. Jamani, omnipresent ni hali ya Roho Mtakatifu kuwa kila eneo. Omniscient ni hali ya kujua vitu vyote. Amina. Ukisikia omniscient God, maana yake Mungu mjua vyote, Mungu mwenye uelewa wote. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba Roho anapoingia ndani ya mtu anaingia na hizi dimension jamani. Amina. Ukitoka Dar hauwezi ukaenda Mwanza Roho akapungua nguvu kwa sababu umeenda mkoa mwingine. Hapana, kwa sababu yupo kule, yupo na hapa, ile hali yake ya omnipresent ipo kote. Kwa hiyo kwenye omniscient ni kwamba ukiwa unahitaji kujua kitu kwa majira fulani, anakutengenezea mazingira ukutane na kujua. Sijui nimeeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujua kitu ambacho ukuwa unajua kama unakijua, eh? Ila ukatokea ukakijua. Kuna vitu unavisema kichwani kwamba hichi kitakuwa 1 2 3, na ukija kuuliza viko vile vile. Ni kwa sababu ya dimension ya Roho Mtakatifu ya omniscient, kwamba yeye ni Mungu anayejua vitu vyote, na anapokuja dimension hiyo hukaa kwenye ufahamu. Naeleweka watu wa Mungu nafundisha leo? Naomba tupungiane mkono. Jamani, naongelea asili za Roho Mtakatifu. Mwambie mama nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka watu wa Mungu? Nasema hivi, naongelea asili ya Roho Mtakatifu. Omniscient ni hali yake ya kuwa anajua kila kitu, lakini akiingia ndani yako hakuambii kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuingiza katika unachokihitaji kwa wakati huo. Amina. Kitendo kwamba una Roho Mtakatifu anayejua vyote hakikufanyi mtu anayewaita wajuaji. Amina. Kuna kweli unahitaji mwezi wa tatu ili uvuke mwezi wa nne kwa ushindi. Atahakikisha tarehe za mwezi wa tatu zikifika, ile kweli unaijua. Ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha ule wakati unapofika, ile kweli inakuja kwenye njia yako. Ndio maana kuna kweli inakutafuta sasa hizi kwa bidii. Ukiwa unasema nahitaji kujua kuhusu utakatifu, unashangaa maswali ulionayo ndio majibu yanayoachiliwa madhabahuni. Kwa sababu ya dimension ya omniscient. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mjua vyote. Kuna vitu utakwenda kwenye interview utakuwa unajibu, watakuuliza umejuaje, umewezaje kuhisi hichi kitu kitatokea? Unamwambia sio hisia, I have the omniscient God. Sio kama utajibu, lakini Mungu anakusaidia, unaachilia vitu vinavyohitajika kwa wakati uliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 na 11. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Mstari Mstari wa 10 unavyoanza anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ile Roho ilivyoandikwa kwa herufi kubwa, maana yake anatufunulia sisi kupitia dimension ya omniscient. Amina. Kuna vitu Mungu anataka akufundishe, anasubiri ujue kwamba yeye ndio anayevijua hivyo kuliko sehemu unayoitafuta. Ukishaamini hivyo, unampa uhuru wa yeye kuingiza yale maarifa kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwaje watu wanasoma Biblia, wanaandika vitabu ambavyo viko so interesting, ambavyo ukivisoma unaona this book is so powerful? Ni kwa sababu wameruhusu ile hali ya Roho Mtakatifu ya kujua iingie ndani yao, iwafunulie. Roho akaanza kufunua. Bwana Yesu asifiwe. Muda mrefu sana niliambiwa na tuliambiwa mtumishi moja kwamba kila andiko moja la Biblia lina tafsiri 70. Kwa hiyo huwezi ukazimaliza mpaka unapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata tafsiri za kitabu kimoja ni ndefu sana we kuzimaliza kwa maisha yako yote. Lakini anayefunua tafsiri hizo moja moja mpaka zifike 70 katika kila andiko ni omniscient. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu nataka nikwambie, unapoingia kwenye maombi ya toba, maana tuko kwenye siku za transfiguration. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba toba, umwambie Yesu, kitu ninachotakiwa kukijua ili nivuke ambacho sijakijua ukakitie kwenye maarifa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ingia katika toba, mwambie Mungu, pale ambapo ninahitaji kuvuka, ambapo nimekwama kupitia maarifa, sio yote yataachiwa madhabahuni. Kuna maarifa yataachiliwa madhabahuni, yanaachiliwa kwenye sehemu ya siri ya maombi. Ukiwa katika kuabudu, ghafla Mungu anakuambia, mwanangu, chukua peni, chukua karatasi. Na wewe uchelewe, unachukua, unashangaa vitu vinashuka, vinashuka, anaanza kukuelezea, anakuelezea. Ukija kuangalia ulichokiandika sio kitu ambacho unakiwaza ama uwezo wako wa kufikiria, kwamba Mungu kumbe ameshuka, ametufunulia katika roho. Shida ya mtu unapomwombea anakufunulia katika roho. Ndio maana kuna siku unasikia huzuni, alafu kichwani unamwaza mama, unasikia huzuni unamwaza baba, kumbe umefunuliwa katika roho kwamba wanahitaji maombi. Ukiona umekuwa concerned sana na tatizo la mtu kuliko alivyo yeye, ni ufunuo wa Roho Mtakatifu kwamba anahitaji maombi, lakini mwenyewe hataki kuomba, mwenyewe hawezi kuomba. Kwa hiyo unaanza kusema sijui fulani maisha yake yatakuwaje, sijui itakuwa hivi mpaka lini, alafu unasikia mzigo wa kuomba. Unapokuwa katika kuomba unashangaa unazidi kujazwa vitu, unazidi kujazwa vitu, unashangaa ulitamani ukae. Umewahi Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kujaribu kuombea vitu alafu kuna sehemu ukipita uruhusiwi kutoka hapo na Mungu? Ukifika hilo eneo ambalo Mungu anataka utulie hapo, kila ukijaribu kulihama unashangaa unarudishwa pale, unarudishwa pale, na unaomba mpaka unasikia kiu kinakata. Kikikata kile kiu, ukiangalia muda umeexceed, maana wewe ulishaweka dakika tatu tatu kila kitu kimoja, unashangaa pale umekaa nusu saa. Ni Mungu amekufunulia katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka watu walio submissive akaiombee dunia. Roho Mtakatifu anataka watu watakao submit, watu ambao watakuwa tayari kuiachilia mioyo yao ili roho huyo aisaidie dunia. We are wrestling with the Holy Spirit, na ndio maana anashindwa kuwajaza watu. Times omnipotent God, maana yake mwenye nguvu yote. Bwana Yesu asifiwe. Omnipotent God, the all powerful God. Kuna mtu sijui somo langu ameliota, nikitaja kila kipengele anafurahi. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kutupa ushuhuda kwamba nilikaa nikaliona ili somo. Na ukishafika hizo dimension ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuna madhabahu jamani, tunafundisha hapo Tegeta. Kwa hiyo ukishashika moto vizuri sasa tunakupeleka kule. Amina. Walimu mpo tayari? Walimu pita. Bwana Yesu asifiwe. Tuna madhabahu yetu pale. Naomba ufungue Zaburi ya 62:11. Zaburi sura ya 62 mstari wa 11.
Zaburi sura ya 62 mstari wa 11.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mara moja amenena, lakini mimi nimesikia mara mbili kwamba nguvu zina nani?
Nguvu zina Bwana. Kuna sehemu utaendelea kulalamika udhaifu mpaka utakaporuhusu kiasi cha Roho Mtakatifu kikujae kutokana na kitu alichoweka ndani yako. Roho hamjai mtu yoyote vyovyote, anawajaa watu kutokana na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Roho haingii tu kwa mtu, anaingia kutokana na emptiness iliyo ndani ya huyo mtu. Sasa tunapofundisha kuhusu Roho Mtakatifu, anza kuangalia ni nini hakina maana kukaa ndani yako. Kuna visasi havina maana kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unatakiwa uachilie. Tunaweza tukasema baadaye pokea Roho Mtakatifu, lakini haupokei kwa sababu hana sehemu ya kuingia, umeshajaa. Umejaa hasira, umejaa dharau, umejaa ghadhabu. Bwana Yesu apewe sifa. Umejaa majivuno, na yeye anatamani emptiness. Mungu anataka patupu ndio apajaze. Kwa hiyo unapoendelea kufundisha, meditate ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Meditate ndani ya moyo wako kwamba Mungu, I need to be empty so that you can fill me with your power. Nahitaji unijaze nguvu zako, unahitaji unijaze roho wako. Kuna kipindi atakusemesha mara moja, utasikia mara mbili. Sehemu ambayo Mungu anawajazaga watu Roho Mtakatifu ambayo ni very common na anaitumia mara nyingi ni kwenye kusoma neno na kuomba. Kwa hiyo kumbuka, katikati ya maombi, hata kama hilo sio moja la ombi lako, mwambie Mungu, najiweka wazi kwa Roho wako, maana anachunguza mawazo. Kwa hiyo kwa kuwa anachunguza mawazo, basi naomba akachunguze mawazo yangu yasiyo sahihi, ayatoe, yanijaze. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeomba masaa mawili akipita barabarani kontena likiumba hivi, namna anayoshtuka ni tofauti na yule anayebariki tu chakula. Anayebariki chakula anasema tu, Bwana nafunika chakula hichi, kwa sababu alishaambiwaga wachawi wanaweza kubadilisha chakula kikawa mapumba na usikione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anakuwa sensitive sana wakati wa kula, anaambia Bwana, nakibadilisha chakula kiwe damu yako, yoyote atakayebadilisha kwa mapumba afe, na nafuta isiwe hivyo. Hapo umemaliza. Ukipita barabarani kontena likifaa, namna ambavyo una hofu ndani ni tofauti. Jamani, ni uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kukitokea kiashiria kwamba unaenda kupoteza maisha, si umejiona unavyokuwaga active? Lakini mtu anayetoka kuomba anakuwaga na uhakika. Uhakika unautoa wapi wakati hujui unapokufa roho inaenda wapi? Tuna imani tunapokufa tunaenda mbinguni, si ndio jamani? Lakini hakuna kati yenu ambaye amepaona. Ila unapotoka kuomba, boldness unaitoa wapi? Ni kwa sababu unapoomba kuna kiwango kinaongezeka. Kubali kujiweka wazi wakati wa kuomba. Kuna watu wanaomba lakini wamefungika. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba ili alimalize lile lisaa, aseme nakabidhi kijiti kwa mwingine. Ni vizuri, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini natamani sana wakati tunaomba tujiweke wazi kwamba ninajiweka Mungu wangu wazi mikononi mwako, ninaomba nisimalize kuomba kama ambavyo nilianza, nijaze kiwango, maana kiwango unachonijaza ni mafuta. Najua nikitoka hapa mpaka Magomeni kuna mafuta nimetumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilipokaa hapa nipo filling station. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajaza tena, una refuel, una refuel. Ukipita barabarani gari ikikoswakoswa, Bwana Yesu asifiwe. Nilipanda gari siku moja ya mkoani, kwa naondoka naenda mkoani. Basi lile lilipofika sehemu, ile dada wa promotion akasimama akawa anataja vitu vile, anatuambia hichi kiko hivi, ukipaka unakuwa mzuri na nini. Ghafla gari kaanza kuyumba, yule dada akaanza kupiga yowe. Basi zima likawa linapiga yowe. Mimi nikamwambia Mungu, sipigi yowe kwa sababu jana nilikuwa naomba. Yaani moyoni nasema siwezi kufa kwa sababu niliona moto unasafiri mpaka sehemu ya destination kwamba nitafika salama. Kwa hiyo chochote kitakachotokea nitafika salama. Nilitulia peke yangu basi nzima, kila mtu alianza kuita Yesu. Nikwambie, Yesu unayemuita wakati unazama hawezi kukufundisha kuogelea wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka training za kuzama wakati upo maji marefu kina cha mnazi, kuzama utazama tu. Yesu anaitwa ghafla vile hatokei kwa sababu hana mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Najua labda na wewe mtakatifu, na wewe ni mmoja kama wale watu. Yamkini na wewe unaogopa sana ajali za huko nje, lakini nataka nikwambie, fear is because of lack of faith. Na fear is having faith in the dark world. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukija madhabahuni, kitu cha kwanza tunachotaka tukuondolee ni fear, maana fear is having faith on the devil. Hofu ni kuwa na imani na upande wa pili wa giza. Una hofu sana kwa sababu una imani kidogo.
We fear life so much because we fear God so little. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya kesho imekuwa kubwa kwa sababu hata leo haionekani, haieleweki, lakini faith ikiingia ina overcome fear. Bwana Yesu asifiwe. Imani ikiongezeka, unajua kabisa ninaposimama hapa ninaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Mmeona picha chache za send off sasa hizi, bibi harusi bwana harusi wanalopoka vitu havieleweki. Kumbe walikuwa wanatafuta kuwa na confidence, alafu confidence imetafutwa sehemu isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. MC amekunywa viloba, ameenda kwenye harusi, anasema bibi harusi amependeza kama mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa anapendezaje? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu ume look for, umetafuta boldness sehemu ambayo haipo. Lakini mtakatifu, mtu yoyote aliyejazwa Roho Mtakatifu anakuwa na confidence kama Petro. Biblia inasema baada ya Roho kushuka, Petro akawa na ujasiri, akasimama mbele ya Waisraeli akawaambia, nisikilizeni wanaume wa Israeli, mmetushutumu mnasema kwamba tumelewa, na sasa hizi ni saa 3 ya asubuhi. Hakuna mtu anakunywa pombe sasa hizi katika taifa letu. Ila hichi ni kitu alichokitabiri Nabii Yoeli kwamba nitamimina Roho Mtakatifu. Sasa tumemiminiwa Roho Mtakatifu, mmetuita walevi. Biblia inasema wakachomwa na yale maneno, wakamwambia basi tutendeje ndugu yetu? Alipowaelekeza cha kutenda akamwambia tubuni basi msamehewe. Wakatubu watu 3,000 kwa siku moja, kwa sababu ya faith iliyoingia ndani ya Petro kupitia Roho Mtakatifu. Nguvu zinapokuja ndani ya mtu zinakuja na faith na love. Bwana Yesu asifiwe. Omnipotent anapokuja ndani yako anakuja na package. Kuna kiasi cha kupenda hauwezi ukapenda isipokuwa Roho Mtakatifu amekusaidia kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kiasi cha kutoa hauwezi ukakifikia kama sio Roho Mtakatifu amekuinspire kutoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiasi cha kuamini ambacho hakitengenezwi tu. Ndio maana kuna muda unasema unaamini, miguu inafanya hivi. Hamna shida. Naamini. Na Mungu akiangalia anajua huyu hajaamini. Ulimi ndio unasema ili anachokitaka kitokee. Lakini moyo haujaamini, Mungu haachilii. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Matendo 1:8. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Bado tuko omnipotent.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mtapokea nguvu ikiisha kuajia juu yenu Roho Mtakatifu. Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Yes.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kipindi kizuri sana cha kujazwa Roho Mtakatifu kuliko kipindi chochote, ni kipindi ukiwa kwenye maombi ya toba na matengenezo. Ndio maana Yesu kabla, wakati anaondoka, aliwaambia mitume, kaeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapojiliwa na nguvu. Walikuwa wanaomba nini? Walikuwa kwenye maombi ya matengenezo. Nafsi zao zilikuwa bado hazina kitu chochote kile ambacho imezinajis, maana zilikuwa ni siku tu 53 toka damu imwagike. Siku 3 za kukaa msalabani na 50 na 40 zile zimepita, alafu kuna hizi zingine 50 za kuja kwake. Maana alipofufuka alikaa siku ngapi? Siku 40. Kwa hiyo zimepita siku 94, si ndio? Bado damu yake ipo duniani na ni mbichi kabisa. Kifo chake kinakumbukwa, na akawaambia kaeni hapa mpaka nguvu itakapokuja. Zile siku 50 walikuwa katika maombi ya unity na matengenezo. Walikuwa katika maombi ya tofauti sana ya toba, maombi ya kuwafanya wasiwe wanashindana, maana wanapoondoka pale waliokuwa wadhaifu wameenda kufanywa kuwa na nguvu. Petro ambaye alikuwa anaogopa sasa anaenda kumfufua Dorcas. Bwana Yesu apewe sifa. Mitume walikuwa na nguvu kiasi wakitembea vivuli vyao, vitambaa vyao vina affect watu. Bwana Yesu apewe sifa. Na akawaambia kaeni hapa mpaka nguvu itakapokuja. Nguvu ilikuwa inasubiria utayari wa mioyo. Ulikuwa unasubiria ni nani ameoshwa na hiyo damu. Wakati unasikiliza somo una meditate huko, unamwambia Yesu, ninaomba hiyo damu iendelee kuniosha, hiyo damu iendelee kuniosha. Ninaomba emptiness, kuna upande nataka ujae kupita kiasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikiwa nasikilizaga somo kanisani kama anafundisha mtu mwingine, wakati nasikiliza lile somo sijakaa kimya, nafsi yangu inaomba ndani. Nafsi yangu inaomba, namwambia Mungu, package itakayoachiwa isinipite. Na nataka nikwambie, niwe nimeenda sehemu mpya, niwe nimekutana na mtumishi asiyenijua, lazima kuna kitu kitaachiwa kwa ajili yangu. Kama ni prophetic message itaachiliwa kwa ajili yangu. Kama ni kuguswa, wataachwa wote, nitaguswa peke yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namna ninavyouandaa moyo, the way I cultivate my heart. Wakija wakisema receive, I receive more than anyone. Why? Because of the preparations of my heart. Toka unakuja njiani wewe una meditate. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Muda mchache ujao ya rekodi haya maneno, tutamwalika hapa mtumishi fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwalika hapa AJ. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukimwalika unakuwa una meditate huko sasa kwamba nataka nipokee, nataka nipokee, nataka nipokee. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kitakapoachiliwa kinakuja kutokana na emptiness. Lakini mioyo ya Wakristo mingi haipo empty. Wewe unajua umekuja kanisani moyo una vurugu kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hela yangu wasiponilipa, hey. Kwa hiyo umekuja huku unasema wasipokulipa liwalo na liwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajiapiza, maana kuna vitu unatamka ndani, kuna masumbuko. Wakisema pokea, Mungu anataka kuingia kwenye moyo uliokaa kama wa mtoto. Na ndio maana kuna dimensions za hatuzioni leo, maana hata kwenye macho kuna picha nyingi sana. Ni kwa kiasi gani unaombeaga toba macho yako, lakini ukishaombewa hapa, ukiondoka unasikia kajoto joto fulani, unasema uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Your phone is defiling you. Simu ina najisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna information kwenye simu ambazo sio necessary. Wewe ni shahidi, ukisikia tu message imeanza na shalom unavyokuwa mzito, lakini ukisikia message imeanza amekamatwa, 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 unataka uone mpaka mwisho amekamatwaje na aliaibika kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo watu wa Mungu? Ni uongo. Message ikianza ikasema the rapture is near, unasema wameshaanza kutisha watu. Alafu maombi yako ya kujidanganya ni kwamba Yesu arudi siku ya Jumapili. Kuna possibility ndogo sana Yesu kurudi Jumapili, maana watanyakuliwa na wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Alhamisi hapa Ijumaa, ambapo unakuwa umeshapanga leo nitoke nisitoke. Kutoka sio dhambi, unatoka unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Outing sio dhambi. Angalia outing zako. Kuna sehemu zinaitwa the house of evil. Amina. Kuna sehemu zinaitwa the house of evil. Kitendo kwamba umekanyaga pale unakuwa drained, we mwenyewe ni shahidi. Kuna sehemu ukifika kama hujaokoka unasikia nguvu imeondoka yote, lakini unasema Bwana, hapa si chakula si kizuri, unanesa. Mishikaki hapa imezidi ya daa nzima. Endelea mtu wa Mungu, endelea kukanyaga hiyo madhabahu. Uzuri ukija hapa tukikuwekea mikono, tukirudi ndani Mungu anatuongeza nguvu. Kwa hiyo mimi sitachoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna sehemu unajichelewesha kwa sababu ya mishikaki ya hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Mishikaki inakutoa roho mtu wa Mungu mpaka leo. Na uzuri huo, Bwana Yesu asifiwe. Sijamwangalia mtu, maana napata message baadaye, hivi mtumishi pale alikuwa ananiongelea mimi. Si naongelea kanisa jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, naliongelea kanisa. Kanisa kuna sehemu zina chakula kizuri lakini sio za kuingia. Kuna majira ukionekana sehemu unakuwa questionable, imekuwaje huyu kaokoka kafika hapa? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, KFC zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nzuri za kula zipo, lakini kuna sehemu wewe unajimix kwa sababu umealikwa, na ukifika pale kabisa story wanazoongea unajua kabisa this is not my place. Sasa hizo ndio sehemu ambazo zina drain nguvu zako. Kama kuna mtu alikuwa anapenda swimming kuliko wote ni mimi, lakini muda mrefu sasa hizi sijaenda kuogelea. Shida nini? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba maji yamegeuka bangi. Bwana Yesu asifiwe. Maji yamebaki kuwa maji, lakini kuna sehemu ukinikuta kanisani uji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bado kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamgua pensi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kila pensi hapa ukanikuta nimesimamia mikono. Ni dhambi? Ni dhambi? Sio dhambi. Alafu miguu unaifanya hivi naisema na uhakika Jumapili yake kanisani huji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuamini mpaka pale walipokukuta. Na kuongelea wewe sasa. Nasema kuna sehemu watu walikuwa wanakuamini mpaka pale ambapo wamekukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hizi ninachofanya, nikitaka swimming hoteli kama Lamada, naenda na mzee kiongozi na ikodi yote, watu wanatolewa nje, naogelea peke yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Anza kubadilika kidogo kidogo ili utunze nguvu. Anointing inahitaji nidhamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuchekeshi na kwambia ukweli, anointing inataka nidhamu. God is good. Upako unaokaa juu yako kuna nidhamu unataka, sio kila simu ya kupokea. Upako unataka nidhamu, sio kila peji kwenye Instagram ni ya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Upako unataka nidhamu, sio kila kitu cha kusoma. Kuna macho Mungu anayavuvia nguvu, lakini it's very easy kuyaibia kwa sababu shetani anajua wapi pa kwenda kuyapata. Anajua ukishaona wameachana, ukiona tu hicho kichwa cha habari, kama hiyo message mpaka ina read more, lazima usome, kwa sababu that is the nature driving you from the inside. Lakini nature nyingine ikianza nataka nikwambie, yoyote atakayeheshimu maombi ya toba, tukimaliza umebadilika. Kuna vitu huwezi kuendelea kuongea ukiwa kwenye maombi ya toba. Ukiwa kwenye maombi ya matengenezo, ukaweka kipaumbele kwamba ninataka niache umbea, ukawa umeweka kichwa cha habari kwamba maombi yangu kila yanapoanza unamlilia Mungu umbea, umbea Baba, na unamkumbusha Mungu nisaidie, mimi najua kabisa chanzo cha umbea, mama yangu ni mbea, dada zangu ni wambea, bibi yangu ni mbea, naomba unisaidie Bwana niache umbea, ninakata mzizi wa umbea kwenye familia yangu. Ukianza kuomba hivyo, ikiwa ni priority, huwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo jamani, lakini si mnajua hayo. Kuna mtu anajijua yeye ni mbea na hawezi kuacha kwa sababu mpaka mizizi unajua. Unajua mamako kagombana na marafiki zake, alikuwaga mwimba kwaya mamako. Alikuwa anaimba kwaya akatoka kwenye kwaya kwa umbea. Leo wewe na wewe upo hapa, yamkini upo praise. Misuguano inaendelea pale ndani kama ilivyokuwa kwa mamako kwa sababu ya umbea. Bwana Yesu asifiwe. Bibi yako alikuwa kama mchawi mbea. Bibi yake bibi yako naye alikuwaga mbea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hii ni mizizi. Sasa anza kuiombea sasa hizi. Anza kuomba. Kuna vitu ni kasoro yako, anza kuviweka kama kipaumbele. Amina. Anza kuvipa kipaumbele kwamba Mungu, mwili unanisumbuaga. Katika maombi unapoanza uombee toba mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tabia za mwili hautazijua mpaka hela itakapokuja, ila zipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia zipo ndani yako na zipo kwenye huu mwili. Ukishashinda uadui wa watu, ukishashinda uadui wa shetani, kinachobaki umekivaa siku zote ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kinachobaki ni mwili. Unajua kabisa kwamba the biggest challenge is my body now. You are not humble until you can finance your temptations. Andika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mnyenyekevu mpaka utakavyoweza kuyalipia majaribu yako. Kuna majaribu haujaweza kuyalipia, ndio maana sasa hizi unajiita mnyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani mtu wa Mungu. God is good. Anza sasa hizi kuombea mwili wako kabla vitu havijaja, rasilimali hazijaja. Rasilimali zikishakuja, kuna vitu vitaanza kuinuka kwenye huo mwili na utajua kumbe hichi kitu kilikuwepo. Yamkini sasa hizi umeshaanza kuona trace kwamba kuna hichi, kuna hichi. God is good all the times. Eternal, umilele, umilele. Nature nyingine ya Roho Mtakatifu ni umilele. Kitabu cha Waibrania sura ya 19 mstari wa 14.
Waibrania sura ya 9 mstari wa 14.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
Naomba ulirudie tena andiko. Watakatifu naomba mlisikilize.
Waibrania
14.
9 mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake.
Ilitangulia damu, si ndio? Imetangulia damu, alafu ndio akatajwa Roho wa milele. Kumbuka nilikwambia damu haipo isipokuwa kuna toba.
Damu haipo isipokuwa kuna upatanisho. Unaporuhusu kupatana kati yako na Mungu, hiyo damu inaachiliwa, na damu inavyoachiliwa ndio Roho anavyokuja kuachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho anaachiliwa kwa kadiri ya kiwango cha damu ya Yesu unayoiamini. Amina. Nasema Roho anaachiliwa. Pigia mstari hilo andiko baadaye, maana nakutarajia utakuwa unaomba kupitia hilo. Uwe na kawaida ya kuzunguka biashara zako, uwe na kawaida ya kuzunguka vitu vyako, noti zako unaziwekea mkono, unaziombea. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na kawaida ya kuviwekea mkono vitu vyako, unavinenea, unamwambia Yesu, ninaachilia damu yako kwenye kila ambacho najifunza. Mungu, ninaomba kikanizalie matunda. Biblia inasema 1:60 1:100. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unayo amani moyoni, mtu wa Mungu. God is good all the times. Tunapokwenda kuomba, natamani ukamwombe Mungu dimension zote za Roho Mtakatifu zikaachiliwe ndani yako. Amina. Hivyo viwango vikaachiliwe ndani yako. Pesa ni kitu ambacho Mungu anakuja kukileta, lakini anataka usije ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ukipishana na Mungu kwenye maarifa, pesa ikija hauna Mungu tena. Amina. Kuna sehemu ukipishana na Mungu kwenye maarifa, akitaka ufanye kitu utaona anakushurutisha, na kwa kuwa Mungu wetu sio Mungu wa shuruti, anakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Anakwenda kumtafuta mtu mwingine, na ndio maana kuna watu wanachukua muda mrefu kutengenezwa kwa sababu ya vile ambavyo anaiona miili. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba huu mwili hauta comply na mimi, kwa hiyo anakwambia funga, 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 na ndio maana funga zako hazifanani na wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu sana tusiwe kanisa ambalo linaongelewa kama huko wengine, kwamba tumeokoka alafu tuna roho mbaya. Ukawe kielelezo cha tofauti. Amina. Watu wakaseme walokole wa siku za mwisho ni watofauti. Huyu mama ana roho nzuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu baba ana roho nzuri sana. Huyu fulani ana roho nzuri sana. Tukawe wa tofauti, maana hizo roho za Mungu zikiachiliwa ndani yako, nguvu zikiachiliwa, zinakuja na utayari, utayari wa kufanya kile kitu ameachilia kwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Tunaenda kuangalia tabia za Roho Mtakatifu ambazo zipo pia ndani ya mwanadamu. Amina. Tabia za Roho Mtakatifu ambazo zipo pia ndani ya mwanadamu. Kuna ufanani wa baadhi ya tabia. Kuna ufanani wa tabia ambazo zipo kwa Roho Mungu, zipo na kwako pia. Kufahamu, kufahamu, kufahamu ama ufahamu. Warumi 8:27. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27.
Warumi sura ya 8 mstari wa 27.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Mstari wa 27.
Warumi 8 mstari wa 27. Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Aijua nia kwa sababu anafahamu. Ufahamu wake ukiingia ndani yako sio mpaka akuulize swali. Anajua nia yako haiko sawa, anajua nia yako iko sawa, kwa sababu yuko ndani anashikilia na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue hichi kitu, mtu wa Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu unapoumwa, anaumwa pamoja na wewe. Amina. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa unaugua moyoni, una uchungu, una kitu kina kukorokocha moyoni, maana yake mko pamoja, mna share na hisia, kinamkorokocha na yeye. Kwa hiyo anatengeneza mazingira kitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa unaumwa, anaumwa pamoja na wewe. Na kama utakuwa umeshawahi kuona hichi, kuna siku anakuandaa kabla ya kuumwa.
Kwamba kuna kitu kinakuja mbele yako hakipo sawa, anakushuhudia, unashangaa maandalizi haya ni ya nini? Kumbe ni ya maandalizi ya kitu kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akijua kuna njia unaenda kupita peke yako ambayo ni kame, kuna kipindi anakuandaa unaomba sana. Uongo watu wa Mungu? Haujawahi kuona kuna kipindi unataka kumtafuta Mungu kuliko kipindi chochote? Anajua hichi ndio kipindi ambacho kuna kivuli, kuna jua kali linakuja mbele yake. Alafu ghafla unashangaa kuna kipindi kimekuja, unasukumwa kutokuamini. Ukiwa unasukumwa kutokuamini, kile kipindi ile akiba ndio inatumika. Ni kazi ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshawahi kuona watu wa serikali wakipredict mvua? Unaona wanaanza kurekebisha vitu barabarani, afu wanasema mvua imekaribia. Wanajuaje? Kuna watu ambao wanakaa na huo ufahamu kwamba kuna siafu mkiwaona wanakatiza kwenye barabara, mjue kabisa kwamba mvua imekaribia. Na kweli wale watu wakienda wakianza kuichora barabara, wakakoleza zile rangi, wakaanza kutengeneza mitaro, mnashangaa wiki ijayo mvua imekuja kweli. Kipindi wakiignore hakitokei kweli kitu. Kama wameweza kusoma majira ya yule chungu, Mungu anaweza kusoma majira ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusikia devotion sana moyoni? Usiignore. Kwamba unasikia moyoni kuwa devoted sana, usiignore hicho kipindi. Ukisikia kiu ya kwenda kwenye ibada hata siku ambazo hazina ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mliopo mahali hapa, kuna kipindi Mungu anamimina kiu, unakuja ibada mpaka ya wamama. Tunakuuliza leo, kaka James, mbona unakuja ibada ya mama? Anasema acha nitawapangia hata viti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiu inamiminwa kwa sababu ya safari unayoenda kuisafiri peke yako. Ghafla unashangaa umepata kazi mara na huko hakuna mtu yoyote ambaye anahubiri. Unashangaa kipindi kirefu sana unaishi maisha matakatifu, haufanyi dhambi, hauanguki, lakini kumbe unatembelea yale mafuta ya kipindi ulichokusanya. Kipindi kama hichi ni kipindi cha kukusanya, lakini kinaanza na ufahamu. Kufahamu kwamba kuna kitu huyu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Matendo 10. Samahani usiandike hilo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza. Nadhani hii tunairudia. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ufahamu wa Roho Mtakatifu una kazi mbili. Unafunua ufahamu wa Mungu, alafu unafunua na ufahamu wa mtu. Alafu unamfahamisha Mungu anayoyawaza mtu, na unamfahamisha mtu anayoyawaza Mungu juu ya maisha ya huyo mtu. Sijui kama nimeeleweka jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Roho Mtakatifu ikibidi ya kuchomolee kitu kwenye ufahamu wa Mungu kukuletea wewe, ili ukakifahamu Mungu anapanga nini juu ya Tanzania anakileta. Ndio hivyo, nimelala nikaonyeshwa uamsho unakuja, maji yanamiminika Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kile ndio Mungu anakiwazia Tanzania. Na ukiona, Bwana Yesu asifiwe, mmesikia dalili tatu zimetokea ndani ya miaka hii mitatu, lazima kanisa likae tayari. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuomba toba kila dakika maisha yako. Madhabahu ikiachilia hivi, ukiheshimu, ndipo kuna siku tutakutana mbinguni. Biblia imesema kutakuwa na tetesi za vita. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na tetesi za vita. Mmesikia mabomu matano yamerushwa kutoka Palestina kuja Israel. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na matetemeko, mmesikia Uturuki pametetemeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kutakuwa na tetesi za njaa. Mmesikia Kenya wanyama walivyokufa na bajeti kubwa ilivyopelekwa sehemu ya chakula. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ya njaa. Kwa hizi dalili zinapokuja, Mungu anaiwazia dunia mema, alafu anatia ndani ya watumishi ufahamu wa uamsho. Tulivyotangaza maombi ya siku masaa 24, watu wa Mungu yagombanieni. Bwana Yesu apewe sifa. Yachukue na wewe masaa yako, hata kama upo kwenye group la WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe sema kabisa kwamba kama dada Sita naomba saa 5 mpaka saa 6 nitakuwa partner wake katika lisaa lake. Kwa hiyo hata kama hatutapigiana simu, itakuwa ni jukumu langu binafsi. Madam uko wapi, fulani uko wapi, unaomba au uombi, lakini kwa kuwa tuliagana ili saa tunaomba, na mimi naomba pamoja na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Katika siku 7 za wiki tusiache kuomba, kwa maana dalili zote zilizotajwa zimeshatokea na mwana wa Adamu yupo karibu kurudi. Kwa hiyo akatie ndani ya ufahamu wako kwamba unyakuo upo karibu, usiishi kana kwamba hakuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. When the rapture is near, the revival starts. Amina. Unyakuo uko karibu, ndio maana uamsho umeachiliwa. Anza kuishi kikunyakuliwa nyakuliwa. Omba toba dakika zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mdomo wako sasa hizi ukazoee maombi. God is good all the times. Tabia nyingine ya Roho Mtakatifu ni kupenda, mapenzi ama will. Will kwa Kiswahili nini mzee kiongozi? May your will be done. Mapenzi yako yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi, will. Roho Mtakatifu ana will kama ambavyo wewe una will. Amina. You have your will. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 12:11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 11.
Naam.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Kama apendavyo yeye. Kwa hiyo ana haki ya kupenda, ana haki ya kuwill, na will yake inagawa vipawa anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Roho huyu anapoingia ndani yako, will yako inauawa, yake inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema nia ya mwanadamu ni njia za mauti. Nia ya mwanadamu ni njia zinazoelekea kwenye kufisha, zinazoelekea gizani. Kwa hiyo akikuona nia yako inaelekea kwenye mauti, akiingia anaizima wili yako, anaiwasha ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kila mwaka Roho Mtakatifu anakufanyia maamuzi nini cha kuanza nacho. Hakikisha kwenye kila uhusiano ni yeye anakuambia kwamba umeingia hapa kwa mapenzi yangu. Kwenye kila kanisa unaloingia umeingia hapa kwa mapenzi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu unajiingiza kwenda kujidumaza, kuna sehemu unajiingiza kwenda kuua vipawa, kuna sehemu unajiingiza unawasha moto kitu kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Matendo 16 mstari wa 6 na wa 7. Katika kupenda kwake huko huko Roho Mtakatifu huwa anaachiliaga zuio. Katika kupenda huko huko kwa Roho Mtakatifu kuna kipindi anaachilia zuio. Matendo 16:6-7.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mapenzi yake kuna kukatazwa. Kwa hiyo kuna vitu wewe utapenda, yeye hatapenda, ataleta katazo. Bwana Yesu asifiwe. Nikushauri mtu wa Mungu, siku utakapokatazwa kitu na Mungu usipopenda, Bwana Yesu asifiwe. Usipopenda kitu alichokukataza, hakikisha unarudi tena kwake akuongezee nguvu, utajikuta unakubaliana nacho. Imeshanitokea katikati ya kuomba, nimeomba sana, alafu nikaleta pendekezo langu, akaniambia hili pendekezo sio saizi, sijakataa, lakini sio leo mpaka mwezi wa 4. Aliponiambia vile, na nguvu ya kuomba inaisha, kwa sababu nimeingia kwenye maombi, nataka nimalize masaa kadhaa. Katika nusu saa amekataa kitu nachotaka, nimekosa nguvu, lakini ile wiki yote akawa anaendelea kuniconvict, ananiconvict, nikakubali kumwambia mapenzi yako yatimizwe, ambapo nguvu zake ziliongezeka. Nguvu zake zikiongezeka, utashangaa unakubali kitu ambacho ulikuwa hutaki kukubali. Ulikuwa sio wakati wako kukubali, lakini unasema okay, I will do as you say, kwa sababu nguvu imeongezeka. Hauwezi ukakubaliana naye kama hauna nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Matendo 8:29. Tabia nyingine ya Roho Mtakatifu ni kuongea. Kuongea. Marafiki zangu wasiokuwa na notebook wataniambia baadaye, alafu tutafanya utaratibu na mzee kiongozi, tutanunua notebook ndogo ndogo. Amina. Natamani kila mtu awe anaandika jamani.
Lakini kama una ufahamu ambao unayashika yote ni vizuri. Amina. Ili ukitoka hapa uwe unamwambia kimoja kimoja, kwa kuwa unaongea, naomba kwangu usiniashirie unaniongelesha. Amina. Kwa ukiwa unaongea naye kwa namna hiyo unashangaa hawezi akaacha kukuongelesha. Anapenda dunia ya mwisho kuliko ya kwanza. Na ndio maana alisema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Kwa maana nitawapenda huko watakapoongezeka kuliko hao wa nyuma, na natamani niwe nao karibu sana. Mwambie natamani uniongeleshe. Kuna watu wanaufahamu sharp sana. Kitu kibaya kikitaka kuongea, Mungu anaachilia kiashirio. Hakikisha una notebook, uwe una noti matukio yote mabaya, matukio yote mazuri uwe unajua, ili nyakati mbaya zikija zikukute katika uwepo. Amina. Nyakati mbaya zikukute katika uwepo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Matendo 8:29 nisomee.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Nitasoma kwa jina la Yesu. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ushikamane nalo.
Roho Mtakatifu akamwambiaje?
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ushikamane nalo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huyu Roho anayeongea hapa alikuwa anaongelea kutoka ndani jamani. Amina. Alimtoa Filipo kwenye mkutano. Filipo alikuwa mkutanoni huko. Akamtoa mkutanoni akamwambia hebu ondoka hapa nenda sehemu fulani. Alipokuwa anaenda ile njia akakutana na Malikia wa Kushi. Malikia ametoka ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Malikia ametoka kwenye hekalu la Suleimani, na alipokuwa kule hekaluni hakuelewa ibada. Kwa hiyo akanunua kitabu cha Isaya akawa anaondoka tu anasoma. Anasoma kile kitabu, hana amani ya moyo. Huyu Roho Mtakatifu akaongea, akamwambia, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia toka, shika hilo gari. Aliposhikamana na ile gari akasikia kilichokuwa kinaongelewa, akakifasiri, yule malikia akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo 10:19. Matendo 10:19. Natamani ukavijue hivi, ukajue anavyoongea.
Matendo sura ya 10 mstari wa 19. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba Mtakatifu unielewe kwenye hili andiko, tena unielewe kwa makini sana. Kuna watu watatu wanakutafuta, usipojua hauwezi kuchachamaa kuwaombea. Narudia, nasema kuna watu watatu wanakutafuta, kama usipojua identity zao huwezi kuwaombea. Amina. Lazima ujue wanaokutafuta. Wanaokutafuta kwa mema wajue, wanaokutafuta kwa mabaya wajue. Bwana Yesu apewe sifa. Petro yuko juu ya dari la nyumba anaomba, alafu Roho Mtakatifu anamwambia kuna watu wako mlangoni wanakutafuta. Hawa walikuwa wamekuja kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. These were people who came to the house to collect Petro, waondoke naye waende wakabadilishe kitu katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakafungue mlango wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ule mlango ulifunguliwa kwa Petro kuongeleshwa na Roho Mtakatifu, na akaitii ile sauti. Ukaitii sauti ya Roho Mtakatifu kukwambia pray for strangers. Kuna watu wanahitaji kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kusikia inatokea watu wanaotaka kumwajiri mtu anakufa? Yaani watu wanataka kukusaidia, kitendo kwamba wametangaza kwamba tutamsaidia dada fulani. Wakishatangaza vile, akaunti zao zinafungwa, maisha yao yanaharibika, vitu vyao vinapotea, vitu vinaanza kwenda tofauti kabisa. Sababu iliyosababisha vitu viwe vile, wanataka kukusaidia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuvijua hivi vitu, ukaanze kuombea watu wanatakiwa kukusaidia. Shetani yuko serious na maisha yako kuliko ambavyo wewe unafikiria. Biblia inasema hapa kwamba malaika sio malaika, sio nani, ni Roho Mtakatifu, na alikuwa ongelei kutokea mbinguni, from the inside. Na Petro akajua kabisa kwamba this is not me, this is the Holy Spirit ananiambia kuna watu wananingoja. Alipofika anawafata kana kwamba anawajua. Mnamtafuta nani? Simon Petro. Anaambia this is Simon, let's go. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu lazima uwaombee ili ukutane nao. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kitu cha nne ni kwamba ana upendo. Warumi 10:13, ana upendo.
Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayelitia jina, Warumi 10:30. Warumi 10. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Nitalitafuta hilo andiko. Tabia ya mwisho ya Roho Mtakatifu ni kuomba. Warumi 8:26. Warumi 8:26, he intercedes. Ana intercede kwa nani? Tupaeleze hapa vizuri. Roho Mtakatifu anamsaidia mtu kuomba vile vitu ambavyo yeye mwenyewe angesimama mbele ya Mungu asingeweza kuvitaja. Amina. Kuna vitu wewe mwenyewe ukipelekwa mbele ya Mungu huwezi kuvisema, kwa hiyo anakusaidia kuvisema kwa niaba yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na hawezi akakusaidia kuvisema asikupe. Tusimame tunapokwenda kuimba nyimbo ya kuabudu. Karibu praise kwa ajili ya nyimbo ya kuabudu.